Yake lake.
Na kusudi sawa.
Wewe fikiria hata hii dunia, unafikiri hii dunia ndi unavyoiona ndivyo alivyoiumba Mungu?
Hapana.
Akija hata nani huyu, yaani Mungu alivyoiumba dunia wakati wa Adamu na Eva,
Mm.
tungechukulia tuwaache hao wa zamani sana akina Adamu na Eva, tuje tumchukue tu hata Ibrahimu, hata tumwache Ibrahimu tuwachukue tu akina Musa. Yaani Musa akija leo kipindi hicho atashangaa kuiona hii dunia sio ile ya kwao.
Mm. Kweli.
Ni nyingine kabisa, yani imeshaharibika, ni ya ajabu ajabu. Unafikiri haya maziwa Victoria yalikuweko kipindi hicho?
Lakini ukisema kwamba eh,
Haya maziwa Tanganyika haya hayakuweko, yani ni baada ya dunia kuharibika. Kuna andiko moja linasema hivi, kama ni dunia kuchakaa, imechakaa sana, kama ni kuyumba sijui ni pamoja na hayo.
mm. Mm.
Dunia yenyewe jamani inabadilika, sivyo ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa na mambo yetu je? Na ndio maana kule kwenye sheria utakuja kukuta wabunge wanakuambia hii sheria imepitwa na nini?
Na wake.
Na wakati. Kwa hiyo hata haya mambo lazima tuangalie nini?
Mm.
Wakati. Wakati mwanamke ananyanyasika namna hiyo, huo wakati sawa. Waarabu wa zamani wakija leo watashangaa. Mwanamke wa Kiarabu kumkuta anaendesha gari hapo nyuma. Wewe, sisi huku hatukuwa na sheria, lakini wanawake kumkuta mwanamke anaendesha gari hapo nyuma ilikuwa ajabu.
Mm.
Sasa hivi hatuoni wala ajabu.
Kwa hiyo walikuwa hawaruhusiwi yani.
Wale kule Waarabu wao ni hata sasa hivi yani ni wachache bado, lakini sisi huku ilikuwa kwa sababu ya ujinga.
Mm.
Ndio maana watu wanawake ilikuwa ni ujinga tu, lakini baada ya huo ujinga kuamka, sasa hivi watu wanarusha ndege.
Mm.
Mimi kuna mwenga wangu mmoja, mke wa mpwa wangu anarusha ndege tena ya jeshi.
Mm. Mwanajeshi mwanamke.
Na ni pilot. Sasa hii ni kwa sababu ya maendeleo. Sisi ni maendeleo, lakini wale ilikuwa sheria, na mpaka sasa wanahangaika nazo sana hizo sheria za Kiarabu. Na ndio maana wengine hata hao unaowaona Waislamu, sisi Waislamu wanaoshika sana sheria au mamila ya Kiarabu, hao ndio wanaoleta tabu katika dunia hii. Lakini wale wanaomshika Muhammad, hata hawa hizi tabu mnazoziona wala zisingekuwepo. Wakati tukirudi kwenye maana
Mm.
hili andiko ni la nani? Turudi kwamba andiko hili ni la nani?
Ni la nani? Ndio.
Andiko hili ni la nani?
Ni la nani?
Tukirudi kwenye andiko hili ni la nani, yani aina ya usomaji wa maandiko, lazima vile vile ujue kwamba hili andiko ni la nani.
Ni la nani?
Kwa mfano, kuna maandiko mengine watu wanayachukulia tu kama kwamba ni ya wote. Yesu akawaambia kwamba nyie mnataka mnajiuliza uliza nini kufanya kazi nini? Angalieni ndege wa anga.
Wa angani.
Watu wengine wanayachukulia ovyo ovyo, wanafikiri labda ni ya kwao.
Ndio.
Hapana, andiko hili ni la nani? Kwa mfano, tuje tuchukue hivi,
Mm.
wanawake dhaifu, mle mwenye ndoa wao asome na asomavyo, lazima amtii nani?
Mwanaume.
Mwanaume. Awe tajiri atajirikavyo, lakini andiko bado linamtii, linamwambia mtii nani?
Mwanaume.
Mwanamume. Hili ni la nani? Hili ni la ndoa. Kwa mfano nikirudi kwenye Qur'ani, kwenye Qur'ani tunaambiwa hivi, mwanamke ni konde lenu, yani kitu kama hicho, yani mwanamke ni konde.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa konde, maana yake ulime upendavyo.
Sawa.
Sasa inaposema kwamba hilo andiko la nani lina maana ipi, la nani, unakuja kukuta kwamba hilo andiko linawahusu wanandoa, sio kwamba eti uondoke tu ni kila mwanamke, wewe mwanamke ni konde.
Ndio.
Babu, wewe mwanamke, la wewe ni konde langu.
Eh.
Hapa linawahusu wanandoa.
Wana.
Kwa hiyo hata hiyo udhaifu wa mwanamke, mwanamke amtii mwanaume, sio kila mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisi tunaye rais huyu, alijisema mwenyewe, sio mimi, kwamba ni rais wa Tanzania mwenye jinsia ya kike.
Mm. Mm.
Sasa yule lazima kwa mme wake lazima awe na heshima kwa mujibu wa maandiko. Yaani yule mme wake ni kichwa, sio kwamba oh, mimi ni kichwa. Mimi ni kichwa, wewe ni kichwa kwa wanawake. Hey, mwenzio huyu ni mtendaji wa kijiji, ni mwanamke, unataka uwe kichwa chake? Haya ni mambo ya nani? Hili andiko ni kwa nani? Kwa hiyo hili andiko, udhaifu wakati mwingine ni huko kwenye ndoa huko, mwanamke na amtii mwanaume huko kwenye ndoa huko, sio ovyo ovyo tu namna hii, yani watu wanachukulia ovyo. Sasa haya mimi kwa sababu ninasoma maandiko kwa maana, kwa kumaanisha kwamba aina 10 na za usomaji wa maandiko matakatifu ni pamoja na wakati gani. Wakati wa Mwafrika kutawaliwa na mzungu ulishapita. Unaona, wakati gani mwanamke kumuweka ndani, kumnyanyasa ndani, bwana, umepita. Hata Waarabu sasa hivi wako wa kike wanaoendesha magari. Waarabu, Uarabuni kuna wakike wanaofanya kazi serikalini. Uarabuni kuna wakike wa mabunge.
Ndio.
Na wao nyakati, huu ni wakati. Biblia anasema kila jambo chini ya jua na wakati wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema aina za usomaji wa Biblia leo nimeweza kuweka ngapi tena?
2, 3.
Mbili. Zimekuwa ngapi? Tatu. Ukifuata kule kwenye mtandao, ile nyingine fasihi.
Sawa. Kwa hiyo ya leo wakati, lakini pia maana.
Wakati na maana ni la nani hili andiko ni la nani?
Maana.
Hili ni la watumishi wa Mungu tu. Mtakula kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Ndio.
Wewe yupo mwenye andiko hilo na kweli yeye hakimdhuru. Jamaa mmoja akawa anahubiri analinyoka, analiacha linamuuma, eti sijui Mungu alimwacha baadaye lilipomuuma akaondoka nalo.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo
Mimi nitakuwa nimekuelewa na umenifanya pia nikumbuke vitu vingi. Kuna mhubiri mmoja sijui wa nchi gani alisema kwamba, akamwambia waumini wake kwamba ngoja ajizike atafufuka kwa imani, lakini hadi leo hajafufuka. Kwa umenifanya nielewe kwamba
hivi na yale yaliyomzika hivi na menyewe ndio haya haya ninayoyasema ya kufanyaje, ya kusoma bila kuangalia andiko ni la nani.
lakini si
Nyie mpaka mnaenda kumzika, mungekuwa mnajua ndio magagikoko hayo.
lakini si alisoma kwa imani. Alisoma kwa imani, aliamini kwamba atakufa lakini pia atafufuka.
Maskini
Ndio, lakini sasa
andiko alikuwa lake.
sawa. Kwa hiyo nimekuelewa. Tunaposoma maandiko kumbe cha kwanza tuangalie.
Sio cha kwanza.
Ya.
Unaposoma maandiko kuna aina za usomaji wa maandiko.
Ndio, za usomaji kichwani.
Aina za usomaji lazima ziwemo kichwani. Ukisoma unaangalia, niende kwenye aina gani hapa. Ipo siku nitazitoa mfululizo, maana hapa mpaka mje nitahitaji nizitoe mfululizo, zote zikae pale.
Sawa. Kwa hiyo leo tunaposoma tuangalie cha kwanza wakati.
Wakati
Kwamba hili andiko ni la wakati gani na sasa tuko
ni la wakati gani?